Billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu, tutaizungumzia dua ambayo Ahlul Baiti alayhimus salam wameweza kutuelekeza endapo mtu atakuwa anaumwa ugonjwa wa masikio au ikitokea mtu anaumwa sikio, sikio lake limepata shida. Je, maelekezo ni yapi ya Mtume na Ahlul Baiti kutibu lile tatizo? Mmoja kati ya maimamu, Imam Hussein ibn Ali alayhi salatu wassalamu, anasema ikiwa utapata ugonjwa wa sikio, sikio linauma, basi chukua mkono wako wa kulia uweke katika sehemu ambayo inauma, kisha useme maneno haya mara saba: A'udhu billahi alladhi sakana lahu ma fil barri wal bahri wassamawati wal ardi wa huwa as-sami'u al-alim. Weka mkono wako katika sehemu ambayo inauma, kisha sema maneno haya: a'udhu billahi alladhi sakana lahu ma fil barri wal bahri wassamawati wal ardi wa huwa as-sami'u al-alim. Haya maneno ukiyasoma huku umeshika sehemu inayouma, basi ugonjwa ule au maumivu yale yataweza kuondoka. Lakini usome dua hii ukiwa na imani ya kupona. Walhamdulillahi rabbil alamin.